Ni mustakabali wa teknolojia nchini Kenya. Awamu ya 61 ya Kenya katika sayansi na uinjinia KSEF lilifanyika katika shule ya wasichana ya Kangaru katika mji wa Embu. Lilijikita kwenye umuhimu wa teknolojia ya AI katika elimu na ubunifu. Washikadau katika jamii ya sayansi na uhandisi walisisitiza umuhimu wa kujenga uwezo katika shule na jamii ili kuwezesha matumizi ya misingi ya kuboresha uvumbuzi mpya kwa manufaa ya wanajamii. Vilevile, walimu wametakiwa kujumuisha mafunzo ya AI katika taaluma zao kama njia mojawapo ya kukumbatia teknolojia ya kisasa na kukuza ubunifu wa vijana katika sayansi, uhandisi na teknolojia.
The world is moving to science levels, so we try to embrace it, and we also want to make sure that as they come to the low level of junior school, they must be having an idea on how it is being programmed, on what are materials that are required.
So we know we have some projects on robotics. We have about 10 projects that are also focusing on AI. However, the teachers also remain a bit unequipped. We are seeing also the junior secondary schools coming up, and we want to ensure that both junior secondary and senior school teachers have an opportunity to integrate artificial intelligence in how they teach in their classrooms and how students can be taught on how safe they can be able to work with artificial intelligence in their everyday life.
Some of the challenges that learners experience, you see, this is the first time that AI category is in KSEF. So of course, we had challenges of them even just getting the robotic in place.
We also had students having a challenge in coming up with projects which are regarding AI. We also had a problem with judges actually knowing how to judge projects regarding AI.
The robot that we're using, EV3, it uses sensors which they are somehow hard to program. They can bring difficulties.
And it will much help improve the world for everyone to live in.
We came up with a smart wheelchair that will enable the grandmother to move, also to take an object from reach.
Kwingineko, mtazamaji.